Tangu marais wa Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi kutia saini makubaliano ya Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka jana mwezi Novemba, bila shaka wakazi wake 126 milioni wamekuwa wakisubiri tarehe 1 Julai mwaka huu kwa matarajio makuu, wakiona ikiwa jumuiya hii itawafaidi.
Nitakimbia mi nitangulie. I think nitatangulia.
Nini itakufanya usubiri?
Just to see watu wa gani ndo watapeleka vitu huko, ni nini inahitajika huko sana sana, alafu ndo nikuje nichukue vitu zangu nipeleke huko.
Watanzania wanatuona sisi Wakenya walafi sana, sidhani kama watakubali tuende tufanye kazi. Na hapa Kenya bila hata hiyo masharti ya East Africa bado wako wengi sana Watanzania wanafanya kazi huku bila sheria yoyote, lakini huko kwao hata kuingia ni kazi, wacha kufanya kazi.
Mataifa ya jumuiya hiyo yatahakikisha yanaratibu pasi zao za usafiri kuambatana na matakwa ya jumuiya kurahisisha usafiri katika mipaka. Kifungu cha 10 cha makubaliano ya jumuiya hiyo kinawapa fursa wananchi wa jumuiya uwezo wa kutafuta na kuajiriwa kazi katika nchi hizo na kuandamana na familia zao. Aidha, wanaweza kufanya kazi nchini humo pia, kwamba wafanyabiashara wanaweza kuwekeza na kufanya mauzo katika jumuiya hii bila kizuizi.
See, with the common market, we are saying that we are now introducing the four freedoms.
Lakini ni kifungu cha 12 cha makubaliano hayo inayohusu sera hadi sasa haijatekelezwa na nchi hizi.
These are some of the challenges that in an evolving and a reforming process we have to deal with.
Isabella Kituri, KTN Leo.